Wa rohoni huwa na tabia ya kupenda kuona wengine wanafanikiwa.
Ahadi zako zote ni za kweli, hutaliacha neno lianguke.
Kujifunza juu ya mambo yanayomfanya adui yako
Baba, ahadi zako zote ni za kweli, hutaliacha neno lianguke. Ahadi zako zote ni za kweli, hutaliacha neno lianguke.
wengine yalivyo. Mungu anaona tunakokwenda kupita, tunachokwenda kukutana nacho, hata kama hakuna dalili wala kiashiria chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Mungu anaweza kukuambia kuombea jambo ambalo kwa kweli huone hatari yoyote. Acha mvua inyeshe. Kuna wakulima hapa wanatamani hata ingenyesha mpaka saa 12. Sasa msione kama ni kero, mtawakwaza wenzenu. Kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa kwanza hadi ule wa 5, tunataka kujifunza juu ya mtu wa rohoni. Biblia inasema hivi: ndugu zangu, mtu akigafirika katika kosa lolote, ninyi mlio wa rohoni mrejezeni upya mtu huyo, mtu kama huyo kwa roho ya upole. Ukijiangalia nafsi yako, usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Mchukuliane mizigo na kuitimiza hiyo sheria ya Kristo. Maana mtu akijiona kuwa ulimwengu umebadilika sana. Si nilikwambia nilikutana na mama mmoja supermarket, watoto wake wanapiga mateke vitu. Puh! Yaani kama mpira. Alafu yeye anawaambia kwa Kiingereza, don't do that you guys. Nikamwambia wewe. Walinzi wakakamata yeye na watoto wake, toa nje ya supermarket. Sasa hapo kulikuwa na mzazi amekuwa mtoto na mtoto amekuwa mzazi. Mtoto hataki shule, ana umri wa kwenda shule, alafu unachekelea. Yaani nimekuwa jaribu, mchungaji hakataki shule katoto. Wewe kafinye kaende wapi? Shule. Kwa mwisho wa siku akikosa hiyo elimu ni aibu kwa baba. Na nielewa? Wahimize watoto wafanye kitu nyumbani. Una mtoto wa miaka 15, 20 hawezi kufagia na wewe unachekelea tu. Yaani huyu mwanangu, yaani atakuwa cha uvivu. Yaani jamani hafanyi. Wewe ni mzazi au wewe ndio umekuwa mtoto? Hakikisha unampa yale majukumu yanayoendana na umri. We mtoto, chukua hicho peleka pale. Hakufikisha, mwambie sikusema sio. Basi umemtuma kitu ameishia njiani, usichekelee, mwambie sikukwambia uweke hapo, nimekwambia peleka pale. Kwa sababu mwisho wa siku anafanya mambo yanayoishia njiani, alafu hujui ameanzia wapi. Ni wewe hukutoa oda inayoeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema uchote maji ndoo 5, kamechota 2. Hata hivyo umejitahidi mwanangu, kwa kweli. Mwambie zinapaswa kuwa ngapi? 5. Mchungaji, umekuwa mkali, tutaumiza watu. Fanya kazi. Sasa baba yuko kwenye kijiwe tu anasema, nyinyi mlime hapo. Mtoto anasema mbona baba haendi shambani? Haleluya. Mama, wewe uwe wa kwanza kuonyesha usafi. Sio unaagiza tu, fagieni hapo. Wakikukuta wewe umekaa kwenye matakataka, tumeenda shule tumekuta mama amezungukwa na maganda ya maharage, hata jamani. Hakikisha wanaiga usafi unaoufanya, unaoishi. Haleluya. Fanya mambo yanayoacha alama. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini fikiria, taifa lilienda utumwani miaka 70.
Na wakawa wanatumikishwa, hawajui wanatokaje. Lakini Biblia inasema kitu cha ajabu. Ulipofika mwaka ambao Dario alitawala, Biblia inasema mambo ya rohoni yakaanza kufunua nguvu yake kwenye moyo wa Danieli. Biblia inasema Danieli akapata msukumo wa kusoma vitabu vya Mungu. Haleluya! Danieli akapata msukumo. Saidie kumpa mtu mmoja na shida ya kalamu hapo. Mke wake. Akapata msukumo wa kuvisoma vitabu. Wakati mwingine usipuuze sana sauti ya ndani inayoleta msukumo wa kimaalumu kwenye moyo wako. Fungwa wanaelewa. Mfano mbaya, lakini ni katika kujifunza. Kila mfungwa huwa anatamani ile siku atakayoachiwa, na hataki ipitilize hata dakika 10. Yaani kama amehukumiwa miaka 3, yeye miaka 3 sio shida, ila mwisho wa hiyo miaka 3 ndo utajua sasa huyu mfungwa ni nani. Akasema hapana bana, hukumu ni miaka 3, tena sasa hivi amepitiliza masaa 4. Bana, ninatakiwa kutoka, maana sina hatia, kifungo kimefanya nini? Kimeisha. Anachachamaa kweli, kwa sababu muda wake wa kufungwa umefanya nini? Umeisha. Nini kinampa ujasiri? Ni kwa sababu kila siku anazihesabu siku za adhabu yake, na zinapoisha maana yake zimeisha. Ndicho Danieli alifanya. Aliangalia kwenye vitabu akagundua Mungu alisema atatupeleka utumwani miaka 70. Toka tumeingia utumwani, hii miaka 70 imefanya nini? Imeisha. Akaenda na faili lake kwenye maombi, kwa sababu lazima, unajua, ukishajua unakuwa huru sana. Juzi jana, wakati natoka Mwanza, tukakuta kuna shida ya feri pale feri, na nilishajua jambo hilo. Kwa hiyo nikatoka tu nikaja mpaka Usagara pale, nikateremka mpaka ferini, nikapanda feri iliyokuwepo, nikavuka ng'ambo, nikakuta kuna jamaa walikuwa wanaongea ongea hapo kabla feri haijafika, kauliza akasema wanakuja Geita, walikuwa na gari ndogo, wakawa wametupa, tumelipia gharama za kuja Geita kwenye hiyo gari ndogo. Tulikuwa watu watatu, mimi na mama mmoja na baba mmoja, akaa kwenye ile gari. Sasa ile tumetoka kidogo, unajua wa mama tena, yule ni mtu alikuwa na mke wake. Mke wake akasema, ngoja tukachukue mboga hapa. Akaenda akachelewa sana. Sasa kulikuwa na baba mmoja hapa, akaanza kukasirika. Sasa jamani, kama mlikuwa mwendi, unajua tunawahi. Alafu sasa akamwambia mama amepata tu mboga hapo. Sasa unajua mama nao wakiendaga sokoni, nipunguzie, punguza, weka mia hivyo. Tukachelewa kwa namna hiyo. Sasa alipokuja nikashangaa. Kwa hiyo ameingia kwenye gari, yule baba tena amenuna, yaani amekuja mwenye gari, subiri tu tutaenda. Kwa hiyo ameingia yule mama, yule baba akawa kama amekasirika fulani. Basi huyu mume wake akaanza, bahati nzuri yule mama naye akatuomba samahani. Samahani jamani, nilikuwa na mambo mengi kidogo. Basi mimi nikawa nimeelewa. Ile anataka kuondoka, huyu aliyekwazika akasema, sasa tunaendaje sasa bila sala? Yaani safari inaanza tu bila kusali. Jamani tusali jamani. Haya mambo ya barabarani haya. Huyo huyo aliyekuwa amekwazika. Yule mama akamwambia, madam wewe ndio umetoa hiyo hoja, sali. Akasema hapana jamani, yeyote tu asali, mimi nimesema. Mimi nimenyamaza. Yeyote tu afanye nini? Asali. Nikasema hii sala inayosali na yeyote hii. Basi yule mama akaendelea kusisitiza, wewe ndio umeleta hoja ya kusali. Yeye akasema, kwani Kwani hoja ya kusali ni mbaya au ni nzuri? Nikaona sasa huu mjadala utafika wapi? Nikamwambia jamani, basi wacha mimi niombe. Nikaombea hiyo safari. Niliposema amen, yule baba anauliza, samahani ndugu yangu, wewe ni mchungaji? Nikasema ndio, mimi ni mchungaji. Tukaanza story nyingine kwenye ile gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Unaweza kuwa mahali usihangaike sana kujitambulisha. Mungu atatengeneza mazingira ya wewe kujulikana una kitu cha kimungu. Haleluya. Sifa ya tatu ya mtu wa roho, anafanya mambo yanayoacha alama na kuwa msingi kwa wengine. Mtu wa rohoni ni mtu anayeacha alama na hayo mambo yanakuwa msingi kwa wengine. Kama kuna mtu wa rohoni kanisani, hafanyi mambo tu yanayofanywa na wengine. Lazima anatafuta, hivi mimi nitafanya nini ambacho vizazi vitakapokuja vitasema aliwahi kuwepo mtu fulani mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 4, tumebakiza moja, ziko tano tu. Anapenda kuona wengine pia wakifanikiwa katika Mungu. Na huwarejesha kwa upole wale waliogafilika. Huyu mtu wa rohoni huwa ana tabia ya kupenda kuona wengine wanafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa mtu wa rohoni, kama unataka kuishi maisha ya rohoni vizuri, usiwe mbinafsi. Usiishi maisha ya kwako tu. Unachokijua wewe basi ni cha kwako tu. Hakikisha unafanya wengine pia wanaishi maisha ya ushindi. Unawatakia wenzako kufanya jambo jema. Au sifa ya tano ya mtu wa rohoni, hutambua nafasi ya kiongozi wake na kumshirikisha mema yote. Bahati nzuri mwalimu wa Sunday School aligusia pointi hiyo. Nafasi ya kiongozi ni muhimu. Washirika mpo? Nafasi ya mchungaji wako, nafasi ya kiongozi wa idara, nafasi ya kiongozi wa wamama, nafasi ya kiongozi wa ujenzi, nafasi ya kila mtu aliyewekwa kuwa kiongozi kwako ni muhimu sana, uitambue. Mchungaji amesema hivi, hata mtu astuki, yani anaona tu amesema tu kwa sababu amesema tu, si ilikuwa lazima aseme tu, kwani kuna kingine? Ipe nafasi hiyo sauti na hayo maelekezo ya kiongozi wako, ni muhimu sana, kwa sababu unaposhindwa kutambua nafasi ya kiongozi ni ngumu sana kusema we ni mtu wa rohoni. Nimewaona watu ambao walikuwa na huduma kubwa, lakini walipokosa tu roho ya uwana kwa wababa, hawako tena na ile huduma kubwa. Watu walianza kuimba, wakaimba, wakafika mahali, alafu wakasema kwani nini bana? Mchungaji anamwambia kabla hujaenda kuhudumu kwenye kanisa fulani, basi nipe taarifa basi nijue. He, tulikuwa na washirika fulani, sitataja majina yao, waliinuka kwenye uimbaji. Siku moja wakatoroka. Yaani Mungu naye ni mwaminifu kweli. Wakatoroka wakaenda kuhudumu kwenye kanisa moja, kumbe lile kanisa nalo halina imani kama ya kweli. Walirudi na mapepo. Wakawa wa kuanguka. Waimbaji wakubwa tunakemea, anasema sitoki. Nikasema jamani, hawa si ndio walikuwa na hudumu hapa? Kuchunguza, walienda kujiungamanisha na imani nyingine bila kumwambia baba yake. Ni muhimu sana nafasi ya kiongozi wako.
Na bahati mbaya watu wao wanaogopa tu mchungaji. Anyway, wachungaji tunatofautiana, lakini mchungaji anayekuzuia kufanya jambo jema kwa mtu mwingine au kwa jambo mahali pengine, basi na yeye hajajifunza.